Bunge la Taifa limeendeleza mchakato wa kupokea maoni ya umma katika maeneo ya Siaya na Mombasa hapo jana, ambapo hii leo pia wapo katika kaunti zingine mbili. Lengo lake ni kufanyia marekebisho baadhi ya mapendekezo ya vipengee vilivyomo kwenye mswada wa fedha mwaka 2024. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Serikali ya Kenya Kwanza imo mbioni kurejesha mswada wa fedha uliokataliwa na Wakenya wa mwaka 2024. Kupitia kamati ya Bunge la Taifa ya Fedha, serikali imeendeleza mchakato wa kuchukua maoni ya umma kuhusu baadhi ya mapendekezo ya kodi zilizo kwenye mswada huo. Mswada huo ulikataliwa baada ya Wakenya kujitokeza kwa maandamano ya kuupinga kati ya mwezi Juni na Julai mwaka huu. Na hii leo Jumanne ilikuwa siku ya pili ya wanachama wa kamati hiyo kuzuru kaunti za Siaya na Mombasa kupokea maoni.
We are a charitable group. We don't get funding. Government doesn't give us a single penny. Except kila kukiwa na program yoyote tunakwenda kumsumbua Bwana Mwachele.
Hapo jana wakazi wa kaunti za Isiolo na Bungoma walipata nafasi ya kutoa maoni, ambapo pamoja na wale wa Mombasa na Siaya walipinga vikali mapendekezo hayo.
We are going to put taxes on companies that are media or online related, because most of young people nowadays we have gone online. Huko ndio tunapata makazi. So if we are going to go to these people who are providing us with the jobs, then we have to be lenient.
Hata hivyo, mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye ni mbunge wa Molo Kimani Kuria alitetea baadhi ya mapendekezo akidai kuwa yana faida kwa Wakenya.
Wale ambao wanalipa asilimia 20 ya Wakenya ndio wanalipa asilimia 80 ya the taxes. Kwa hivyo ile kwamba iko wale ambao wanalipa ndio wanaendelea kulipa zaidi, na wale ambao hawako, mikakati ambayo imefanywa ya ku expand tax base mingi imepatwa na matatizo kwa sababu Wakenya wanakuwa innovative ya kuhepa hayo mambo ya tax base, ikiwepo pia hiyo trust deficit.
Clement Masombo, KTN News.
Mtazamaji, leo ni zamu ama leo siku ya tatu na ya mwisho ni zamu ya wakazi kutoka kaunti ya Taita Taveta ambao pia watakupewa fursa ya kutoa maoni yao kuhusiana na marekebisho kwenye miswada hii miwili, na vile vile wakazi katika kaunti ya Taveta, shughuli hiyo itafanyika katika ukumbi wa CDF maeneo ya Mwatate pale, alafu pia katika kaunti ya Kericho katika ukumbi wa ACK, kanisa la ACK, pia Wakenya wameanza shughuli hiyo kwa sasa. Taita Taveta na Kericho, shughuli hiyo inaendelea kupokea maoni ya Wakenya. Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za yanayojiri na kwenda kwenye pumziko fupi, nitarudi baadaye, tuna mahojiano na taarifa zaidi, endelea kutazama.